Na hata juzi hapa HQ, pamoja na huu uwekezaji tunaosema, juzi HQ wamechanga almost kama dola 9,000 hivi, karibu milioni 20, kununua vifaa vya Simba vya mazoezi, ikiwemo vya magolikipa. Vimeshakabidhiwa, lakini HQ no appreciation. Yani watu hawataki kujua kwamba HQ ndio imechanga, lakini imetolewa hela. Hakuna mtu aliyesema. Tunaogopa ukisema tu mahujumu. Ndugu zangu, inafika mahali Simba tunakwenda kucheza. Mimi Simba tumeipigisha ndondo hii. Rais Eveva anamshukuru sana wallahi. Aliniruhusu ukiondoka na timu, anakukabidhi timu, utajua mwenyewe. Wakati mwingine hela hamna. Maskini ya Mungu kina kaburu akupigia simu, hadi nimekutumia 300,000, mpe Samu hapo wapike chakula. Mnakutumia 100,000, wakati mwingine hela haijapatikana. Naambia rais, nimepata ndondo Shinyanga. Nikapige Meatu, mimi nishapeleka Simba Meatu, mchezo we. Meatu na kina Mgosi wale. Meatu vumbi rough road. Naambia Salumbuzi nataka milioni 5 nipe, nataka mechi mimi. Nipate kuwarudisha wachezaji Dar es Salaam niwape posho. Napiga ndondo. Unafika Dodoma transit na wapigia wabunge. Jamani, hawa wachezaji nataka wapate posho angalau wakirudi nyumbani. Wabunge wanajiorganize, wa Simba, wa Yanga. Huyu Tony Mavunde mbunge wa Dodoma mjini. Fikiri yeye ni Yanga na watu wote wanajua. Lakini alikuwa mara kadhaa anatuandalia lunch pale.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na chama cha wasindikaji alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.